Leo niko kwenye ziara kutembelea miradi ya maendeleo kwenye halmashauri ya Chunya. Nimeanza na shule ya sekondari Sangambi ambayo nafikiri inaanza, lakini pia nimekwenda kwenye shule ya sekondari Kiwanja ambapo tumeangalia ujenzi wa mabweni ambayo yaliungua, ukarabati na pia bweni ambalo limeanzishwa jipya baada ya wazazi kuchanga michango na kuamuliwa na mkuu wa mkoa kwamba wachangie. Lakini maendeleo ni mazuri, na hapa tuko kwenye eneo la jengo la halmashauri ambazo itakuwa na ofisi zote za halmashauri, kwa sababu hatuna ofisi za halmashauri, tunatumia zile ofisi ambazo ziliachwa na wakoloni. Sasa tukaamua wazo kulileta, walianza CMT walivyoleta kamati ya fedha, na hatimaye kwenye baraza langu tukapitisha kwamba tujenge ofisi za halmashauri ambazo hili jengo kama unavyoliona litakuwa na vyumba karibu 111 ikiwa pamoja ofisi na kumbi za mikutano. Lakini ni wazo ambalo lilianzishwa kwa nia njema, lakini inawezekana kwamba sijui kutokana na mtizamo na nini watu wanasema sio kipaumbele cha halmashauri. Lakini hata sisi kama halmashauri hatujaweka kwamba ni kipaumbele cha haraka, na ndio maana tunalijenga taratibu. Na mpaka sasa hivi tulipofikia hapo, tungekuwa tunakwenda na kasi ambayo mkandarasi alikuwa anahitaji, tungekuwa labda tumeshalimaliza, lakini kwa sababu ya fedha tunatumia mapato ya ndani, tunatumia fedha kidogo kidogo. Kwa hiyo tukipata fedha tunamkabidhi mkandarasi, anaendelea na hapa hivi tumeshamkabidhi baadhi ya fedha, anaendelea na ujenzi. Lakini mpaka sasa hivi halmashauri imetumia zaidi ya bilioni 1.1 kwa hapa lilipofikia, japo bado kuna ujenzi unaendelea kwa hiyo fedha, lakini tunategemea kwamba mpaka liishe kabisa litatumia ni kama bilioni 4.6. Lakini haya ni mapato ya ndani ambapo sasa tumetuma maombi mara kadhaa TAMISEMI kwamba watusaidie kulingana kwamba hizi ofisi sio za mtu binafsi, ni za serikali. Kwa watusaidie ili tuweze kumalizia na halmashauri iwe na ofisi nzuri kama ambavyo maeneo mengine wana ofisi hizo. Lakini kikubwa ambacho napenda kusema ni kuendelea kutuombea tu, kwa sababu hii kazi ni ngumu na watu wengi wanaoona tunaona kama tunataka kushindwa. Lakini mimi nasema kama tutakuwa wazima, halmashauri hatuwezi kushindwa kwa sababu tumeamua. Isipokuwa tunaomba serikali kwamba hatua tuliofikia tungeweza kujenga miradi mingi sana ya maendeleo ya wananchi, lakini kwa sababu tulianzisha boma hili tunatumia fedha nyingi, kwa waweze kutupokea kwa hapa ambapo tumefikia ili tuweze kulimaliza na hatimaye ofisi tuzihamishie hapa. Na cha mwisho ni kushauri tu kwamba wale ambao wanaona kwamba tunatumia vibaya au ili jengo haliko vizuri, wasisikie maneno tu kusikia kwa watu, waje waone, wafike kama ambavyo unafika site unaangalia, wafananishe na uhalisia ambavyo fedha iliyotumika na jengo lenyewe. Kwa hiyo hii ya kusikia tu kwamba unajua pale kuna ufujaji wa fedha, waje tu wajionee. Nafikiri kama mwandishi wa habari wewe mwenyewe umeona kwamba jengo lenyewe lilivyo. Kwa hiyo nafikiri mimi sina mengi zaidi ya kusema tu kwamba tuombee, lakini serikali pia tuweze kutusaidia ili tuweze kumaliza na halmashauri iwe na ofisi nzuri kama ambavyo na maeneo mengine wana ofisi nzuri.
Mwandishi wa habari, kuna maneno mengi yanayozagaa kwamba kuna matumizi mabaya ya fedha kwa maana ya ufujaji wa fedha kwenye jengo hili la utawala, lakini naomba nikuhakikishie tu Wanachunya na Watanzania kwa ujumla, kitu kama hicho hakipo. Fedha zimetumika vizuri kadiri tulivyokuwa tumekadiria. Tumefika kiasi cha bilioni 1.1 ndio jengo lilivyo hivi kwa ambavyo lilivyo kwa sasa. Lakini ni vizuri sana tunaosema maneno hayo tukafika eneo la mradi tukaangalia, afu ulinganishe na kiasi hicho kinachosemwa kwamba labda kimetumika vibaya. Kama madiwani wa Chunya, niwahakikishie Wanachunya na Watanzania kwamba mradi huu umesimamiwa vizuri. Kama yatakuwa ni mapungufu, basi yapo ni madogo sana, sio hayo yanayosemwa. Na sisi ni viongozi na ndio tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya chama tawala. Kwa hiyo mradi unaenda vizuri, ila natoa ombi kwamba kwa wahusika wote wanaosikia maneno ya aina yoyote ni vizuri wakaja kwenye site waangalie, kama ni ushauri upo watakaotoa zaidi ya tunavyoenda, basi watoe ushauri na hayo mapungufu ndio wanaweza wakayaona vizuri kweli kwamba kuna mapungufu makubwa, aidha hakuna mapungufu. Dhamira yetu ni kuhakikisha jengo hili linakamilika na wananchi wa Chunya waendelee kupata huduma zao kwenye jengo hili.
Leo tumefika na kamati ya fedha, utawala na mipango Tukiwa kwenye mwendelezo wa ukaguaji wa miradi inayotekelezwa ndani ya wilaya yetu. Tumepitia miradi kadha wa kadha na sasa tuko hapa kwenye jengo la utawala. Niseme tu kwamba tunajivunia kwa namna ambavyo mradi huu tumekuwa na ujasiri wa kuuanza. Ni mradi mkubwa kama ambavyo unaweza kuona, na kwa kweli mimi ambaye mradi huu upo kwenye kata yangu, niseme wazi kabisa kwamba nafarijika kuona kwamba tunakuwa na jengo la kisasa kubwa ambalo kwa kweli nikitaka kufananisha sipati mfano wake. Niseme tu kwamba tunaipongeza halmashauri na tunajipongeza kama madiwani kwa namna ambavyo tumeendelea kusimamia halmashauri yetu, na tunaamini sasa kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri amesema kwamba halmashauri tunajitahidi kwa mapato yetu ya ndani, lakini tunadhani wenzetu wa serikali kuu na wao watakapotuunga mkono basi jengo hili litakwenda haraka. Ndugu mtangazaji, mimi nisiwe na maneno mengi ya kusema, lakini kazi nimeiona na sote tumejionea. Nimepata fursa ya kutembelea kona hadi kona. Ujenzi ni mkubwa, mzuri na imara. Kwa hiyo tunapongeza serikali yetu na tunajipongeza sisi waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo tumekuwa tukisimamia miradi ndani ya halmashauri yetu. Asante sana.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na Mama Mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.